MCL Digital.
Tunazidi kupata maneno mapya. Tulianza na lile neno la characteristic device na sasa tumekuja na kitu ambacho kinaitwa keyboardist. Keyboardist naamini ni pianist, lakini ziko kadhaa ambazo anaweza kaitwa keyboardist kulingana na mahusiano ya keyboardist na muita keyboardist. Hapa sasa tunaelekea katika kikundi ambacho kitakuwa kizito ambacho kinafuata. Of course, kutoka pamoja tutabaki na watu wawili ambao watakuchuana. Naomba niwapeleke katika mapumziko mafupi, alafu tukirudi tuna bonge la surprise. Bonge la surprise. Tuende break fupi, alafu tukirudi kama nilivyosema, bonge la surprise. Tunakwenda break. Ni break, ni break, ni break, ni break, ni break, ni break. Asante Hamisi. Kwa vile watu mliokuja hapa siku ya leo mna mshawasha mkubwa, basi naomba niwaambie kuna jambo ambalo nitalifanyia kwenu ambalo litakuwa ni zuri sana. Kuna vipimo vya ukimwi vitapita kwenu wote hapa, tutawapima na majibu yenu tutayaweka live. Huu ni ujumbe kutoka Target. Mtapimwa, mtapangiliwa maisha yenu na mtakuwa mmeelekezwa jinsi ya kuishi vizuri. Sawa? Baada ya ujumbe huo, naomba mwapitishie matunda, maana hatujui ni nani mwenye nini. Unajua mimi siendeshi na maneno ya watu. Yaani nilikuwa nishapanga nimpe. Sio nyinyi, siwaogopi wala nini. Kidogo. Kidogo. Hamisi kidogo.
Au umesonga ndono, umetoa mabuja, mpaka chai unatiaga chumvi, unajita Mwarabu kutoka Unguja, demu gani we una vigimbi? Ayu.
Asante Hamisi. Unaweza kwenda kupumzika maisha. Ikiwa naokota mafao ya wananchi siku ya leo, nadhani mshindi wa kwanza ni mimi, alafu anafuata mshindi wa pili ambaye ndio mshindi wa Bongo Star Search 2019. Tumefika katika hatua ambayo ni ngumu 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 sana. Hii ndio finali ya Bongo Star Search 2019. This is season 10. Ni lazima iwe ngumu. Ni lazima tuweze kuona hapa watu wanachuana na kupigana katika hali tuliyoiona hii, ili tuweze kumchagua yule mshindi wetu wa Bongo Star Search 2019. Hii ndio kinyumbani zaidi. Ngoma ina yeye. Tuna dakika chache sana sana za kupiga kura na majaji kwa hesabu zao, lakini kwa sasa hivi naombeni nimkaribishe on stage the vocalist, the goddess, the Celine Dion of this country, the Beyonce, Ruby. Allah, Allah, na moto utakaonichoma. Hao walikuwa ni washiriki wa BSS misimu iliyopita, tukianza na mshiriki wa kwanza BSS ya kwanza kabisa 2006 ambaye ni Jumanne Idi, mpaka BSS iliyopita ambaye alikuwepo hapa Sagwile, ambaye huyo ameshiriki katika BSS 2018, alikuwa ni mshiriki namba 2. Kitakachofuata sasa hivi tunaelekea kwenye elimination round ya pili. Shikeni mioyo yenu, pigeni dua zenu, mtalia kwa mabebezi wenu, lakini hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kufanya. Discount Center pia wanazidi kukuambia kwamba ofa yao ya Christmas na mwaka mpya iko pale pale na itaisha Januari 15. Na raundi hii ambayo ilipita hapa, washiriki ambao walikuwepo hapa wamevalishwa na Martin Kadinda, mimi nikiwepo nimevalishwa na Mtani Bespoke nguo hii hapa, na walioniona kule nikiwa nimepita kwenye red carpet nimevalishwa na Mr. Outfit. Tunaenda mapumziko mafupi, alafu tukirudi tunaenda kwenye elimination round 2. Shikeni mioyo yenu.
Subscribe MCL Digital.